Dr. Edwin Mrema, daktari bingwa wa upasuaji kutoka Hospitali ya Taifa Muhimbili, ameelezea namna kuwafikia na kuwasaidia wenye uhitaji, ambapo amesema, ninamnukuu, "Tumefarijika kwamba tumeweza kuwasaidia watu wanaotoka kwenye vipato vya chini, hawajui ni wapi pa kwenda." Aidha, Dr. Mrema ameeleza fursa walizopata wanafunzi wao wenye shahada ya uzalimu kutoka chuo cha tiba MUHAS na kuwajengea hamasa wanafunzi wao katika kujifunza zaidi hususani kuhusiana na aina ya upasuaji.
Na Muhimbili National Hospital ni kwa ajili ya kutoa huduma kwa matatizo ambayo yanapata wananchi wenzetu. Inawezekana labda ni matatizo ya moto, ajali za barabarani, au saa nyingine tu wengine wanazaliwa na maumbile ambayo hayajakamilika kama mdomo sungura na mengine kama hayo ambayo wanahitaji kufanyiwa upasuaji ili waweze kurudi kwenye hali yao ya kawaida au viungo vyao viweze kufanya kazi kawaida, kama nafikiri mmeona wengine ambao tumeshawafanyia. Na kikubwa katika hizi operation ambazo zinafanyika na huu ushirikiano vile vile ni kuweza kujenga uwezo kwa madaktari wa hapa nchini ambao tunashirikiana na wenzetu ambao kidogo nao wametangulia mbele kiteknolojia na kiuwezo. Kwa hiyo vile vile tunajifunza mengi sana kutoka kwao, na sisi tukishajifunza tunarudi katika sehemu zetu za kazi, tunaenda kufanya hizo shughuli. Na kwa kuongezea tu ni kwamba mwaka 2016 Tanzania haikuwa na daktari yote ambaye ni plastic surgeon, plastic and reconstructive surgeon. Na sasa hivi tunavyoongea, baada ya miaka karibu minne mitano imepita, tunaweza tukajivunia kutokana na ushirikiano huu na motivation ambayo imefanyika, at least sasa tuna plastic surgeons locally ndani.
I am Dr. Andrea Pusic. I am Chief of Plastic and Reconstructive Surgery at Brigham and Women's Hospital in Boston, and I am the U.S. Director for Reconstructing Women International. Reconstructing Women International is a group of all-female volunteer plastic surgeons and anesthesiologists and physician's assistants, and our goal is to increase access to reconstructive plastic surgery for injured women and girls here in Tanzania. This is our sixth time here, and it's been a wonderful experience. We've been here all week. Most of our patients have suffered burns, either as the result of trauma, a burn, or domestic violence. A big focus of the work that we do is plastic surgery capacity building and training surgeons and plastic surgeons here in Tanzania to be able to provide care for patients. So as an example, we just did a dressing change on a little girl who had her arm burnt so that she could not use her hand or extend her shoulders or her elbow. And the trainees here, both the Muhimbili residents and the Aga Khan residents, were very involved in her surgery. They were performing the surgery with coaching and guidance from our Reconstructing Women International teams. And that little girl can now extend her arm and do everything with her elbow and her hands, and she has her arm back. But very exciting, and I think this is the strength of our